Shughuli za kurejesha mawasiliano kwenye barabara za kusini mwa Tanzania bado zinaendelea, lakini hii leo imeshuhudiwa maji yakiwa yamepungua kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo mengine, hata baadhi ya mashamba mazao yameanza kuonekana. Lakini katika eneo hili la Mto Matandu lenyewe bado maji yako mengi, lakini zoezi la kujaza mawe likiwa linaendelea kwa ajili ya kuhakikisha saa 72 zilizotolewa na serikali zinatimia. Lakini kutokana na uhitaji wenyewe wa wananchi ambao wamekwama upande wa pili kule, basi wanahitaji kuvuka kuja huko. Kinachofanyika hivi sasa, kuna boti ambazo zimeanza kuwavusha abiria waliokwama upande ule na kuja huku ambako sisi tupo, na wanalipia shilingi 5,000 kila abiria ambaye anavuka hapa. Hii ni kutokana na uhitaji na wamekaa kule kwa muda mrefu, lakini leo maji yamepungua, kwa hivyo hata boti inaweza kupita na ndicho ambacho kinafanyika.
Ilikuwa pale nani Somanga. Tumekuja siku ya Jumamosi. Leo tukakuta nani daraja limekatika.
Leo hatimaye umevuka, unajisikiaje? Lakini umepata tabu kiasi gani mlipokuwa kule?
Yaani nimesumbuka, lakini nashukuru Mungu nimefika salama tu huku.
Jina ngapi? Tulikuwa sita, tukalipa bei ya jumla 60,000.
Nimekaa hapa kwa siku 4 na Ngulukulu, lakini kwa leo maana nimepata matumaini. Hata kama unavyoniona hivi natetemeka kidogo, lakini matumaini ninayo. Unaona? Lakini naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuvuke tu salama, maana inatakiwa kuomba tu Mungu.
Unatoka wapi unaelekea wapi?
Natokea Tandahimba naelekea Dar es Salaam.
Kwa hiyo hapa sisi tunavusha raia kwa gharama ndogo kabisa ya 10,000, 5,000, si hatuachi mtu.
Kwa hiyo hakuna kiwango maalum.
Sisi kwa sababu tumekuja kutoa huduma, hatuangalii kiwango maalum, ni maana yake mwenye kiasi chochote sisi tunavusha hata 20,000. Jana ilikuwa 20,000, leo tumepunguza gharama hapa shilingi 5,000.
Kwa sasa walau nyuso za matumaini kwa wananchi zimeanza kuonekana, wakiwa wanaimani sasa kitendo cha maji haya kupungua, wananchi wengine wataweza kuvuka kama ambavyo wanavuka, lakini shauku yao kubwa ni kuona barabara hii inaanza kupitika kama ambavyo serikali imepangwa. Hii ni Adhuhuri Live, tutakujuza kinaga ubaga nini ambacho kinaendelea kwenye vipindi vyetu vingine. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.